TV, Online TV.
Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel hii BOSS NYAW Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali subscribe na kulike na kushare ili kuwa mwanafamilia. Leo tupo kwenye mwendelezo wa masomo yetu. Leo tupo katika majina ya Mwenyezi Mungu na faida zake. Leo tutalichambua jina tukufu linaloitwa Ar-Rahman. Mwenye kulitaja jina hili kwa kila siku mara 100 au mara 500, basi hizi ni faida zake zitakazojitokeza. Faida kubwa za kutaja ya Rahmani: hupata rehema na upendo wa Allah. Mtu anaolitaja jina hili mara kwa mara hujipatia rehema za Allah bila kikomo. Allah humrehemia mtajo kwa jina lake, huweka moyo wa mtu kuwa laini na mwenye huruma. Ikiwa mtu ana moyo mgumu au anashindwa kusamehe, kutaja Rahmani mara nyingi humfanya awe mpole na mwenye huruma kwa wengine. Huondoa hasira, chuki na visasi, hukukingwa na majanga na mtihani mgumu. Mtu aliyolitaja jina hili mara kwa mara huokolewa na Allah kutokana na mabalaa, ajali na matatizo makubwa maishani. Husaidia kumkinga mtu na husda, uchawi na roho mbaya. Mtu anayekumbwa na msongo wa mawazo au huzuni kali akitaja ya Rahman kwa nia safi hupata utulivu wa moyo na amani ya nafsi na nafsi yake. Hupunguza wasiwasi na hofu isiyo sababu. Husababisha maombi kujibiwa kwa haraka. Ukiomba dua kwa kutaja ya Rahman kabla na baada ya dua, Allah huzijibu dua hizo kwa haraka sana. Husababisha mtu kupokea fadhila za Mwenyezi Mungu hata katika mambo ambayo yaliyoonekana kuwa ni magumu. Huleta riziki kwa wingi na baraka katika maisha. Mtu anaolitaja jina hili kwa wingi hupata riziki isiyotarajiwa. Hutengeneza mazingira ya mtu kustawi kibiashara, kifamilia na kiroho. Husaidia watoto wanaochelewa kutembea au kuongea. Mama anayemtajia mwanawe jina ya Rahmani kila siku kwa imani, mtoto huyo hupata maendeleo ya haraka, hasa kwa watoto wanaoshindwa kutembea au kuongea mapema. Husaidia kujenga mahusiano bora katika mke na mume. Ikiwa na ndoa anakumbwa na migogoro, kutaja jina hili kwa pamoja, wanapolitaja pamoja, basi huleta upendo na kuelewana. Huondoa ukali na ugumu wa mioyo kati yao, huongeza nuru ya uso na kuvutia watu. Mtu anayelitaja jina hili kila siku huonekana mwenye nuru ya kiroho na kuvutia kwa watu wengine. Vile vile hujumuika katika watu wema. Huleta mvuto na asili na natural attraction na kupendwa na wengi. Husaidia wagonjwa kupata afya njema. Wagonjwa wanaotaja au wanaotaja jina hili wanapata nafuu haraka kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Husaidia pia wenye maradhi yasiyojulikana na wanayotatiza madaktari. Yaani utakuwa na maradhi ambayo yanakusumbua, pia unakwenda kwa madaktari yanayotatiza matatizo yako. Basi jina hili utapolitaja mara kwa mara litakutatulia matatizo yoyote, hususan kwenye shida mbalimbali za kimaisha. Hizo ni faida chache ambazo nimekuletea kwa jina tukufu ambalo linalosema ya Rahman. Hii hayo ni faida chache kwa jina hili tukufu ya Rahman. Ndugu yangu, naomba zingatia jina hilo na ulifanyia kazi, halafu utarejesha mrejesho kupitia comment ya video nyingine nitakayoleta. Ahsantum, tuonane katika video nyingine. Subscribe na kulike.